Naam, ni Ummy Mwalimu, waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu 349 wamekamatwa mkoani Dar es Salaam kwa tuhuma za kujihusisha na dawa za kulevya tangu Februari mosi hadi sasa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema kuwa katika kipindi hicho dawa za kulevya za aina mbalimbali zimekamatwa na baadhi ya watuhumiwa wamefikishwa mahakamani. Taarifa zaidi na Gloria Michael.
Ni katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam ambapo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro anakutana na waandishi wa habari, na kubwa katika mkutano huu ni mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kamanda Sirro anaelezea jitihada zilizofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine katika kupambana na hayo.
Mpaka sasa jumla ya kete 612 za madawa dhaniwayo ya kulevya zimekamatwa, lakini puli za bangi 816 na misokoto ya bangi 89 na mabunda 19 ya milungi. Lakini niseme mpaka sasa jumla ya watuhumiwa 16 wamefikishwa mahakamani na majarada yapatao 24 ya kwa wakili wa serikali kwa ajili ya kuyasoma na ya kuona nani anaweza kupelekwa mahakamani na nani anaweza akapelekwa mahakamani.
Kamanda huyo wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam pia akatolea ufafanuzi kuhusu askari polisi 13 wanaotuhumiwa kuhusika na dawa za kulevya.
Askari wetu 9, kwa maana walikuwa 13, wengine utaratibu unafanyika wa kuwaleta wale watuhumiwa 9 ambao walituhumiwa police officers kwamba wanajihusisha na madawa ya kulevya waliosimamishwa na Mheshimiwa Rais na afande IGP. Niseme tu kwamba leo ndio tumwakabidhi rasmi kwa kamishna mkuu wa idara za madawa ya kulevya.
Ameongeza kuwa watuhumiwa 17 wa dawa za kulevya wanatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Kwa maana kwamba hao niliosema 17 pamoja na Agnes Gerald Waya au jina maarufu Masogange, miaka 25, anasema yeye ni queen wa video. Kwa hiyo naye tulipata taarifa kwamba naye inawezekana ni katika wale wauzaji, watumiaji au wasafirishaji. Kwa hiyo tumemhoji, tumempekua na tumempeleka kwa mkemia wa serikali. Kwa hiyo tunasubiri tupate majibu ili tuweze kuchukua hatua.
Wakati huo huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inamshikilia Omar Abed Makau kwa tuhuma za kusambaza ujumbe wenye upotoshaji na hivyo kuwataka wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia vizuri mitandao ya jamii kwa kuwa sheria ya makosa ya mitandao ipo na inafanya kazi.